Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, dada yetu wa taifa huyu, na nataka nikusogezee bwana vitu ambavyo mdada huyu kaweza kuviongea kuhusiana na tukio ambalo liliweza kufanyika siku ya jana, tukio kubwa, tukio la kitaifa la Harmonize Konde Boy Mjeshi kuweza kumvisha pete ya uchumba mwanadada Kajala Masanja, kitu ambacho kiukweli ilikuwa ni furaha sana. Tukaona jinsi ambavyo Kajala Masanja ameongea kwa uchungu kuhusiana na Harmonize kumkosea, lakini akasema sisi sote ni binadamu na inawezekana mimi au wewe ukawa na makosa makubwa kuliko hata hili ambalo tunaliona la Harmonize ni kubwa. Lakini vile vile tukaona jinsi ambavyo Harmonize akaweza kuongea kwa uchungu mpaka machozi akawa analengalenga kumtoka. Lakini vile vile hawakukomea tu machozi kwa lengalenga, wote wawili walikuwa walilia sana baada ya mwanadada Paula kuwa ameingia kwa surprise ukumbini. Paula akaingia na kikosi chake, mtoto wa Haji Manara alikuwepo pale, ndo aliyeingia na Paula pamoja na wapambe wengine. So unajua tena wameshakuwa sasa hivi familia ya Kidoni, manake wapambe lazima wawepo. So Paula akafanya kama surprise, of course wakafika wakakumbatiana sana pale na mamake. Baada ya pale wote wakajishtukia wameanza kulia. Harmonize pia kipindi anamnyamazisha Kajala asilie, baada ya Paula kuwa ameingia na kumkumbatia Harmonize naye akajishangaa tayari ashaanza kulia, mpaka MC akasema sasa mbona wote mnalia jamani? So Paula akawa amechukuliwa akaenda kukaa na Aunty Ezekiel baada ya kuona sasa hawa design kama wataharibu furaha yao. Harmonize naye akamchukua mke wake wakaenda kukaa kwenye meza yao. Kwa hiyo of course ilikuwa ni tukio fulani hivi emotional, ilikuwa ni tukio fulani hivi lakini la kupendeza sana. By the way, mimi binafsi niliweza kufurahi sana, lakini vile vile watu wengi pia waliweza kufurahi sana kwa tukio kama hilo la kuvalishana pete ya uchumba. Lakini vile vile tuliweza kuona wadau mbalimbali wameweza kusema bwana, ndoa inatakiwa itangazwe mapema. Ndoa inatakiwa itangazwe mapema, na wale wadau tu si tu kusema ndoa itangazwe mapema, lakini vile vile waliweza kutoa na kiasi cha pesa ambacho watachangia kwenye hiyo ndoa, ambapo Majizo alisema kwamba kwenye budget ya ndoa asilimia 20 mpaka 40 atatoa yeye pesa nyingi sana hizo. Manake kama ndoa ikiwa na milioni let's say milioni kama 100, milioni 100 au sio? Manake Majizo kuanzia milioni 30 mpaka 40 atazitoa yeye. Lakini vile vile kuna mzee mmoja alisema anatoa milioni 10 cash ambayo itatumika kwenye ndoa. Lakini vile vile akampatia Harmonize pia milioni 1 pale pale kama ya soda, anasema kwamba hii hapa ya soda. So ni of course ilikuwa ni tukio la furaha kwa sababu tuliona pia watu wengi waliweza kuwatakia kwamba bwana, inabidi mfanye faster bwana muweze kufunga ndoa, na sio tu maneno makavu bali na michango pia iliweza kuanza kutolewa pale pale. Unaona bwana. So ukiachana na hivyo, management pia ikaja, Jembe ni Jembe akapewa nafasi ya kuongea kwa niaba ya management, akasema pia management wanamshukuru sana mwanadada Kajala Masanja kwa kuweza kumbadilisha Harmonize. Sasa hivi Harmonize kichwa chake kimetulia, Harmonize sasa hivi utunzi wake umetulia, Harmonize sasa hivi anavaa anapendeza. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho management ya Harmonize inamshukuru Kajala kuingia katika maisha ya Harmonize, kwamba bwana ameweza kubadilisha maisha yake, muziki wake sasa hivi, hata zile stress za hapa na pale, kwa sababu kama msanii akiwa na stress manake hata management kumhendo inakuwa ni kazi. Lakini Kajala Masanja anamshukuru sana kwa uwepo wake kwa sababu ameweza kumbadilisha Harmonize na kumweka katika njia iliyonyoka. Anavaa sasa hivi anapendeza kama msanii, lakini vile vile utunzi wake umetulia kama msanii, mambo yake ambayo anafanya yanaenda katika njia iliyonyoka kama msanii, au sio? So kiukweli ilikuwa ni tukio la furaha. Ilikuwa ni tukio la furaha ambapo hapa Mange Kimambi bwana, post ya kwanza kabisa ambayo aliweza kuiposti kuhusiana na hili tukio la Kajala pamoja na Harmonize, aliweza tu kuposti hapa, anasema video ya kwanza kabisa Kajala na Konde Boy. Hapa ni kipindi ambapo wanaingia ingia pale ukumbini na nini. Akaja akaandika kwamba mpaka dakika hii Paula bado hajaonekana kwenye event. Fanya kuswipe, endelea kurefresh hii post, mtaendelea kuona matukio mengi kweli kweli.
Kutoka kwa wapi hivi? Huyu hapa akaja tena posti nyingine tena akaposti akasema kwamba Paula staki shule ameingia kwa mbwembwe kweli kweli kwenye engagement ya Kajala Masanja na Harmonize. Anasema kwamba jamani jamani, eti surprise mpaka Kajala kalia, wakati mpaka mimi niliyeko huku Marekani nilikuwa najua kabisa Paula atakuwepo na mtoto wa Haji Manara. Anasema na kaingia na mtoto wa Haji Manara. Mtoto wa Haji Manara ndo huyo anamfuata Paula kwa nyuma, ana hairstyle, wana hairstyle sare sare na Paula. So hapa Mange Kimambi anasema eti Kajala Masanja hakuwa na haja ya kulia kwamba eti ni surprise kumuona mtoto wake, wakati mpaka Mange Kimambi alikuwa anafahamu kwamba Paula ataingia na mtoto wa Haji Manara. Lakini sidhani kama Kajala amelia kwa sababu eti Paula akamfanyia surprise. Ni amelia kwa sababu kuona labda binti yake kidogo aingie kwenye matatizo, kushare mwanaume na mamake, unajua zile. Lakini vile vile tunakumbuka Kajala alisema nimeamua kutoka kwenye mahusiano ambayo yalikuwa anataka kuvunja heshima, kuvunja ule utu ambao tumeweka mimi pamoja na mtoto wangu. Nimeamua kutoka kwenye hayo mahusiano kwa ajili ya mtoto wangu, alafu leo nipige picha za utupu ni posti mitandaoni. Hiyo ilikuwa ni kipindi kile ambapo watu wameunganisha vichwa mili tofauti, watu wakaunganisha vichwa wakasema bwana, mtoto na mama wamepiga picha za uchi, lakini kumbe ilikuwa tu ni uongo, watu wamefanya editing. Kwa hiyo Kajala akasema siwezi mimi kuposti picha za utupu mimi na mtoto wangu wakati nilitoka kwenye mahusiano ambayo yalitaka kuvunja heshima ambayo ipo kati yangu na mtoto wangu. Kwa hiyo wenda baada ya kurudi sasa kumuona mtoto wake amekuja kwenye engagement na nini akafurahi, lakini vile vile naumiza kwamba bwana, tafanyaje sasa, mimi nampenda huyu mwanaume japokuwa alikuwa anataka kuvuka mipaka, lakini I'm so sorry mtoto wangu, au sio? Yani vitu kama hivyo. Sidhani kama alilia kwa ajili eti ya surprise sijui, hapana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.